Nianzie wapi? Sijui nianzie ya Liches, sijui nianzie kwa Esther, sijui ya Purity, nimeshindwa hata nianzie wapi, nitengeneze gani?
Lakini mume wako ana roho ngumu. Ana roho ngumu.
Hata saa hii ukiangalia mkono yangu imefura. Unaenda tu kwa sababu sasa hauna la kufanya. Inakubidi mtu anakufanga na watoto wake. Utafanya nini? Inabidi niende. Na sikuzoea hiyo maisha mimi. Sikuzoea hata kidogo. Hata yeye anaona, si eti kama anaona. Anaona shida ambayo tunapitia. Juu hiyo kuhustle, hata leo mmenipata tu juu nilirauka asubuhi, nikaenda mahali pale ni paki, mnakaa. Mtu anakuja atachagua mwenye anataka. Sasa kama hujachaguliwa inabidi urudi hivyo. Na ukirudi hao pia wamekaa hapa wanakungojea. Utawajibu aje? Sasa kama ako na roho anaona kenye tunapitia, ye mwenyewe inastahili aongee na baba yake. Kama sasa ni shida. Kwa sababu bado niko na arrears, unataka watoto wakule, na pia hapo sasa unashinda na wewe ni mtu mmoja. Na maisha lazima iendelee. Sasa ni shida tu.
Yes, tuko hapa kwa kina Liches. Nimekuja kutembelea mama Liches na tujue vile anaendelea. Na leo nimempata kwa nyumba. Yeah. Leo sijui ajenda kazi ama labda anapumzika, but tumepata kama ametulia hapa. Tumekuja hapa tumuulize mbili tatu kuhusu watoto wake plus yeye. Maisha yenye anaendelea nayo saizi, kwa sababu alitueleza kwamba saizi kuna mashida anapitia, but anapambana nazo kama yeye. But leo naona ako hapa na Liches kama tu last time, Liches na yeye peke yake. Esther sijamuona since tuanze kuja hapa. So mama Liches, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendelea salama?
Tuko tu vizuri.
Okay, si pia tumeamua tu tupitie hapa hivi, turauke tujue hali yenu vile mko. Vile wewe unaendelea, vile Liches anaendelea. Esther, though sijaona Esther karibu. So vipi? Kuliendaje? Ulishaongelesha mzee ama ulishajaribu kupiga simu yake?
Mzee, sioni haja ya kumpigia juu hata nikimpigia simu haingii.
Hajawahi fungua simu ama alibadilisha namba?
Ni kama alini block tu. Lakini nikipiga na namba nini mpya, namba strange, anajua ni mimi.
Na si Liches alisema yeye akimpigia wanaongea naye. Si ungechukua tu simu ya Liches umpigie mzee umuulize shida iko wapi, si arudi nyumbani, mnateseka huku.
Sasa kama ningejua wanaongeanga na msichana wake, hapo ndio ningetumia hiyo njia. Lakini sasa Liches pia alisema alimkana asijaribu ama asiwahi nipatie namba ambayo anatumia.
Kwa hivyo Liches, wewe mwenyewe unaogopa kuchukua namba sasa kwa Liches.
Sasa sioni haja kama mtu hataki kuongea na wewe, unaweza fanya nini?
Na labda unaweza fanya hivi, uchukue mtu mwingine ndio muongeleshe kwa simu kama inawezekana.
Si niliwaambia hata wewe unaweza jaribu na namba yako kama anaweza chukua.
Mimi naogopa kumpigia. Mimi kumpigia siwezi mpigia juu ataona kuna something. Anaweza, yani hasira zake zinaweza ongezeka juu mimi naona tu aliyetoka hapa juu yangu. Juu story yenye tulikuwa tunapiga hapa mimi na yeye ni, yani kuna mambo ulikuwa unaniambia lakini yeye hukuwa unamwambia. Sasa ni kama uko unamficha. I think hiyo ndio kitu imeifanya mpaka akaamua kutoka. Juu hiyo hasira. Juu huwezi sema anaweza kutoka kwa nyumba na wewe kufanya makosa ni watoto wake. Angeongelesha watoto wake na mambo ishe hivyo, lakini sasa yeye alitoka tu. Ni kama tu makosa imetokea tu hapo kumficha. Unaona? Sasa ndio maana alitoka, lakini you can try, unaweza jaribu tu hata kama ni mbaya ni mbaya, umpigie tu simu na hiyo namba ya Liches. Umweleze shida yenye mnapitia hapa, ama utume Liches kwake. Liches ampigie simu amweleze shida yenye inaendelea. Ama hujafanya, huja plan hivyo.
Okay, hapo ni sawa, lakini kulingana na venye nimejaribu, yeye ni mtu mzima.
Lakini mimi sasa naweka tu imani atafikiria. Ama yeye pia akiona venye tunaongea shida ambayo tunapitia, labda anaweza kuwa na roho ya utu na abadilishe mawazo.
Na Liches haizi mwambia like tuseme shida yenye mnapitia saizi. Liches haizi mwambia ati dadi kuna shida nitumie, ama niko na shida nitumie pesa fulani. Si Liches ulisema Liches anatumiwagwa pesa.
Sasa hiyo ni jambo nilijua jana, sikuwa nimejua ati wanaongea na msichana wake. Lakini sasa Liches kama anaona tu, hata yeye anaona, si eti kama anaona. Anaona shida ambayo tunapitia. Juu hiyo kuhustle, hata leo mmenipata tu juu nilirauka asubuhi, nikaenda mahali pale ni parking, mnakaa. Mtu anakuja atachagua mwenye anataka. Sasa kama hujachaguliwa inabidi urudi hivyo. Na ukirudi hao pia wamekaa hapa wanakungojea. Utawajibu aje? Sasa kama ako na roho anaona kenye tunapitia, ye mwenyewe inastahili aongee na baba yake. Aongee na baba yake at least. Afanye kitu.
Umesema place mnakaa. Unatoka unaenda place mnakaa mkifanya nini labda?
Ukitoka kuenda kutafuta hiyo kazi yetu ya kufua,
Oh, ni kazi hiyo, kazi ya kufua.
kuna mahali mnakaa. Sasa
Oh, mnakaa kwanza. Oh, sasa like tuseme mnaenda kama kwa estate fulani, mnangoja hao wadozi watoke nje at least wa Oh.
watoke nje. Sasa unaweza kuwa bahati yako ijaanguka, mwingine ndiye anachukuliwa.
Okay.
Hata ndio umefanya mmenipata leo.
Oh, ulienda ukakosa.
Nilienda na nikakosa.
Okay. Na Liches, wewe huwezi ambia dadi at least akutumie pesa. Tuseme hata kama ni hiyo yako ya matumizi ya kununua like sabuni ama mafuta. Then atume mingi at least upe madhe. Hujampigia dadi bado?
Mi nikimwambia, nimemwambia shida tuko nayo, lakini saa naona kaa hatashughuliki nayo. Mi nikimwambia ananitumia labda 150, 200. Unaona hiyo inakuwa kidogo pia.
Oh.
Saa hatuwezi kaa nayo na akinitumia pia ni once once.
Okay. Oh, mi kwanza natumia pesa mingi kiasi like 1000 hivi.
Anatumanga tu 200, saa zingine 150 na anakawia kutuma.
Oh. Na sasa Mama Liches una survive aje basi? Kama like tuseme saizi umeenda kazi umekosa. Sasa saizi umekaa tu kwa nyumba na watoto.
Sasa hapo ndio ngumu Raf, kwa sababu maisha ya kulea watoto sio kazi rahisi. Afadhali mtu akwambie chukua huyu mtoto unipelekee kwa secondary school, lakini hii maneno ya kukula daily, hapo ndio kuna shida.
Lazima watu wakule lakini.
Kukula daily, umeenda umekosa. Saa ingine ako hapa wanalala hata na uji, saa ingine maji, na saa ingine pia ikinishinda kabisa naenda kuomba mama Kulu, na pia utaomba mtu mara ngapi? Ye pia ako na shida zake. Sasa hapo ndio shida kubwa. Shida ingine ni kulipa hata hii nyumba. Naona kama sasa ni shida. Kwa sababu bado niko na arrears, unataka watoto wakule, na pia hapo sasa unashinda na wewe ni mtu mmoja. Na maisha lazima iendelee. Sasa ni shida tu, ni shida kabisa.
Ukiwa na shida, okay, unaenda kwa Mama Kolo. Na kwa Mama Kolo ushaenda, unaendaka kila mara ma?
Huwezi enda kila mara. Ukienda labda akupatie kaskari ama akupatie hata kama ni unga hiyo ya siku hiyo.
Na anakupatia lakini.
Sasa mtu akikupatia leo hata kupatia kesho na kesho kutwa. Hata we mwenyewe si unaibika. Na venye sahi maisha imepanda.
Sasa tuseme kwa hiyo kazi unafanya, hiyo kazi inaweza kukulipia nyumba like sasa tuseme umefanya hiyo kazi for tuseme one month, but najua kwa mwezi mmoja huwezi kuwa unafanya hiyo kazi daily, si ndio? Hiyo kazi yenyewe tu inaweza kupea at least ya kulipa hata nyumba ya mwezi mmoja.
Okay, haiwezi kwa sababu nilikuwa nimeplan hata kuchukua vitu za nyumba niuze.
Oh.
Lakini nikafikiria in case baba Licheza asikie tena, hiyo tena italeta shida ingine kubwa. Ndio sababu niliongea jana nikisema inastahili sisi kama wamama ama mama ambaye ananisikiza mahali pale nje. Yes, najua watu wako na shida. Pengine wengine wanapeleka watoto shule ama nini. Lakini sisi kama wamama inastahili tufanye nini? Tujengewe manyumba kule nyumbani. Juu Shida kama hii ningebeba tu watoto na niende nao nyumbani.
Yeah.
Lakini nilipopiga simu huko pia waliniambia ukikuja kuja na nyasi. Kwa sababu hata wakaniambia nyumba yako ng'ombe ikiingia na huku inatoka na pande hii ingine. Sasa mahali kama hapo hakuna.
Ishabomoka juu hakuna mwenye anaishi hapo ndani.
Na sasa nikauliza Nairobi mimi nitatoa nyasi wapi? Hapo ndio shida kubwa. Ningekuwa na nyumba nyumbani sasa ningebeba tu watoto na niende nao huko. Lakini sasa pia kuuza vitu za nyumba pia haitoshi. Nimeenda kuuliza wananiambia hizi viti ukiongeza na kabati na nini ndio sasa wanataka wakupatia hata kama ni 5,000. Na hiyo ni kama ni kupotea, ni kutupa tu.
Na ni kutupa. Na sasa atuseme okay, saizi watoto wamefunga shule. Kuna kijana wako ulikuwa unasema ako anaenda form 3, si ndio? Saizi Januari kuna watoto wanarudi shule. Lazima fees ilipwe. Hauoni utakuwa na burden kubwa sasa hapo hivyo? Kama saizi uko kwa nyumba, hakuna kitu kingine unafanya. Hauna help yeyote hata kutoka kwa wacha kwa relatives za mzee wako, hata huko kwenu. Wenye wanaweza kupiga support at least mtoto pia asome. Unajua mtoto hapo itakuwa stress ingine kubwa wakati wa fee.
Hapa Nairobi Raf, ikikupata ni wewe, sio kama wakati wa kitambo. Watu walikuwa katika umoja. Mtu akipata shida anaona mwenzake inastahili washikane. Lakini saa hii ikikupata ni wewe. Na hiyo ndio inafanya hata silali. Silali usiku Raf. Mimi usiku ikifika ninaona, saa ingine nakaa tu hivi. Nawaza itakuwaje ama nitafanya aje. Huyu mtoto atatoka shule, ataacha shule?
Ni ngumu ya kama ashafika form 3.
Ataacha shule? Next year anaingia form 3 ana join.
Ni ngumu.
Sasa nashindwa itakuwaje. Na sasa unajua hata hii environment mahali tunaishi, vijana na mihadarati na nini. Nahofia pia mtoto anaweza ingia kwa maneno kama hayo. Juu sasa kama amesha kosa kitu ya kufanya, itabidi aungane na magroups na hapo ndio wanaharibika. Sasa sina amani.
Ni mbaya. Sasa hapo ndio tujui vile itakuwa, manake chanzo cha hii maneno yote ni kijana huyo mama huyu mwenye ni Kolo. Na ingekuwa fiti kama huyu mama mwenyewe anachukua at least side moja, unaona? Akusaidie side moja, like tuseme hata kama ni hiyo fee, juu si yeye anajua mzee ameenda. Anajua chenye unapitia. Angekuwa mtu mzuri at least akwambia Maliches, acha nikusaidie na pesa fulani, tumia hii kwa maybe hata biashara. Unaona? Si amefungulia kijana wake biashara. Sasa wewe pia akwambia chukua basi hii, sasa hizi huwezi fulia tu kila mtu manguo kila wakati. Chukua hii pesa, anzisha hata biashara yoyote, hata kama ni ya kuuza manguo ama nini. Lakini yeye tulienda kwake nikaona yeye kwa furaha tu. Na mtoto wake ndiye aliharibu kila kitu. Sasa sisi kitu tunaweza fanya ni
Lakini Raf, hapo siwezi nikamlaumu. Juu yeye pia venye mi pia nilikuwa innocent. Yeye pia ako innocent, hakujua. Alafu hata kama ni kusaidia, atasaidia mgani? Atasaidia Esther, atasaidia Liches, ama atasaidia Purity? Atasaidia aje? Na pia ujue yeye pia anategemea mume wake.
Lakini hapo
Na biashara pia sasa unajua venye iko chini. Sasa huwezi ukamlaumu sana. Kwa sababu nikienda kwake ananipea unga kidogo. Nikienda saa zingine sukari yake ya matumizi ananigawia kidogo. Sasa siwezi nikamlaumu.
Oh. Oh.
Yeye pia anategemea tu mume wake.
Okay. Hiyo basi kama nakusaidia, hiyo si mbaya, iko sawa. Na how about, unajua sijauliza mob kuliko Esther. Mbona tukija hapa tupate Esther? Esther kwani mlimpeleka wapi?
Esther naye anakuanga tu isipokuwa hapendi kushinda kwa nyumba. Venye nilikuambia jana tangu hizo maneno zitendeke, yani nyumba yangu imekuwa tu helter skelter. Yani kila mtu anaishi tu katika ulimwengu wake venye nilikuambia. Sasa hataki kukua sana sana karibu na Liches. Sasa anajaribu kumuavoid.
Oh, saa akai kwa nyumba. Si njaa ninampeleka nje labda kutembea at least apate kitu.
Saa zingine pia inaweza kuwa njaa, juu huwezi jua. Baba walikuwa anawajaribia. Kwa mfano saa hii sasa ni msimu wa Krismasi, watu wanaenda kusherehekea.
Saizi ni Christmas.
Walikuwa wanakaa na baba yao, wanapanga hata kama ni kwenda outing, mambo na kununua hata manguo ya Christmas. Na saa hii sasa haoni dalili yoyote. Na sasa hata akiniuliza mimi namwambia sasa tutatafuta Christmas ama tutatafuta chakula ya kukula.
Chakula muhimu sasa.
Chakula ni muhimu. Sasa huwezi jua. Unless Licheza anaweza jua mahali anaendanga. Mimi niko na stress sasa hata sitaki kujua zaidi.
Mchezo unaweza jua place anaweza patikana.
Mi nadhani tu Esther anaendanga kwa Kolo. Juu huyo ndo mtu mwenye najua saa naeza enda kwake juu sahii ana marafiki.
So uko sure ni Kolo ndo ako kwake?
Mi niko sure ako tu huko.
Hajai acha Kolo kwani?
Hajai muacha.
Na wewe sasa? Wewe pia wewe bado unaongea na Kolo, kumaanisha bado conversation yenu ama labda bado mnataka tu ile relationship yenu ya kitambo na Kolo iendelee.
Hapana, sahii hatuko hiyo relationship. Ni mambo tu na kusalimiana hivyo tu.
Oh. Okay, hiyo haina shida. Na sasa Mama Liches, unajua sana sana vile nimekuja hapa, kuna watu fans wengi wanakuwa wakinisumbua na masimu, wengine wanani text, wakiniambia si unipe namba ya Mama Liches, tunataka kuongea naye. Wengi wao wanataka namba yako. Sasa unajua mimi siwezi toka tu hivi nipeane tu namba. Si poa. Alafu mtu aanze kukupigia simu, aanze kuniwekea lawama, sijui Raf naanza kupeana namba yangu mbona. So mimi nikasema tu acha nikuje nikuulize kama ni poa tukipeana namba kwa hao mafans wenye wanataka namba yako wakuongeleshe, ama tuachane nayo kwanza.
Unataka namba wanataka aje? Sielewi.
Kuna wenye wanataka tu kuongea na wewe, wengine walikuwa wanasema oh, Raf tupe namba yake, tunaweza msaidia na idea ama na kitu. Wengi walikuwa wanasema tu hivyo. Sasa mimi nikawaambia ngojeni. Wengine walikuwa wananilaumu ati nilikataa kupeana namba. Ndio huwezi peana tu namba ya mtu hivyo bila kumuuliza, unaona? So mimi nikasema tu acha tu nikutafute nikueleze kwanza, nikwambie kuna wenye wanataka namba yako, so that kama wewe mwenyewe utawapatia ni sawa. Labda wanataka kukupea advice, labda wakutie moyo saa hizi wakati uko na shida hivi, unaona?
Kama unataka namba yangu haina shida, lakini sitaki mwenye atachukua namba yangu aniongezee stress juu ya stress.
Ni kweli, ndio maana
Kwa sababu nimefika kwa ukuta.
hata ndio maana nimekuja kwako nikuulize kwanza.
Kama ni wenye wataleta shida tena, Raf tafadhali, singependelea hivyo.
I think niko sure si hawatakusumbua, si wenye watakusumbua. Wenye wanataka namba yako labda ni wale wenye wanataka tu kukupea moyo na kukupea advice, labda support, kitu kama hiyo tu, lakini sidhani kama kuna mwenye ako na intention mbaya.
Ninahofia kwa sababu tangu hii maneno yaanze, kuna watu wananijua, naweza sema hivyo. Wanapiga simu wakidhihaki, wengine wanakutusi, yani wanakuongezea tu stress juu ya ingine.
Kweli kweli.
Lakini hao ninasema tu Mungu awabariki tu. Juu sina la kufanya na pia haikuwa kupenda kwangu. Hakuna mwenye anaweza penda nyumba yake iharibike.
Kweli. Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo naweza sema kama ni watu wa kunipatia, kunitia moyo, kunipatia advice, kama wakati mwingine niliona kwa comments, wengine walinitia moyo kabisa. Hata ndio ilifanya sikuenda nyumbani. Sasa naweza shukuru sana. Kama inaweza kuwa ni watu wa kunijenga kwa imani, naweza shukuru sana.
Niko sure si watu wabaya wenye wanataka namba yako. Wenye wanataka namba yako sana sana ni wanawake tu kama wewe wenye wanataka namba yako, na ni kama ukiona mwanamke mwenzako anataka namba yako, kumaanisha chenye una go through imemshika mahali ama ameifeel. Sasa anataka tu akupigie, akupe at least advice ama akupe tu moyo yani jinsi utaendelea. Juu saizi ni December. Saizi ni December, watoto uko nao hapa, watakuwa na wenzao wanaenda mahali, wao wako tu kwa nyumba tu, wewe pia uko hapo kwa nyumba.
Watu wanasherehekea huko nje, nyinyi mko tu hapo kwa nyumba mmekaa tu. Hata labda mmekaa njaa, unaona. Sasa kwa hiyo wakati wa hiyo shida, kuna mwenye tu ako pale atakupigia tu simu akwambia, "Mama, usikuwe na stress mingi, vumilia tu, endelea tu kustruggle, mzee atarudi." Kitu kama hiyo, badala kukaa tu kwa nyumba na stress. Unaona? Sasa hapo kwa hiyo namba uko sawa ukiweza kuwapatia namba.
Venye tu nimesema, kama ni watu watanijenga katika imani ama kunitia nguvu, hapo nitashukuru. Lakini kama ni watu, kwa sababu nimesikia ukisema ni wamama kama mimi, hata wenye wamekuwa wakinipigia bado ni wamama, wananitusi, wananiambia vitu zenye hata ukisikia unatamani tu kujinyonga.
Wamama wengi ndio wanataka namba. Oh. Kuna wenye ni wabaya, kuna wenye wanataka tu namba yako kwa, yaani hao marafiki wenye wanakujua hao ndio wabaya sasa. Unaona? Hao ndio wengine hawataki mwenzake wazuri wake na au nyumba yako inabomoka, hapo ndio furaha kwao. Lakini niko sure mafans wangu si wafans wabaya. Hao ni wenye wako na huruma na hii chenye na go through imewatouch, ndio maana yake wanataka namba yako. Wamekuwa wakinisumbua mbona namba, lakini siwezi wapea tu hivyo. Juu mimi pia nilikuwa nahofia naweza wapea namba then mzee akuja juu ati mimi ndio nimepeana namba yako. Tena lawama tena ifike. Heri sasa wewe peana tu namba waweze kukuongelesha, na hawa pia kukuongelesha, at least wenye watakuongelesha I think utanieleza tu kama kuna mwenye anakuongelesha vibaya unajua vile utafanya. Just block the person, achana na yeye. Mwenye unaona atakuongeza stress, achana na yeye. Mwenye anakutia moyo hao ndio sasa unaweza ongea nao kila siku hao. Manake saa hizi unapitia shida. Si umeshika namba yako kwa kichwa?
Okay. Namba yangu niseme
Hebu sema namba yako.
ni 07 99 31 70 44.
99 31 31 70 44.
31 70 44 44 44.
99 70. Uko sure ni yote hiyo?
07 99 31 70 alafu 44.
Oh, sawa. Sasa jina itatoa
Jina ni Harriet Adhiambo Agira.
Oh, Harriet Adhiambo, Harriet Adhiambo.
Harriet Adhiambo.
Sawa, so hiyo namba tutachukua tuiweke kwa comment section hapo pia. Ndio unajua vile umesoma hivi kuna wenye hawajaisikia vizuri. So nitaichukua niandike hapo chini kwa comment section. Wenye wataifikia wakupigie simu. Namba yote ni ukiona mtu anakupigia just receive. Sikiza chenye anasema. Kama ni advice anakupea msikize. Then pia sisi tutashukuru tukiona kwamba umerudi kwa life yako mzuri ya kitambo, na pia watoto wako pia mwenye ako shule pia asome bila stress. Hata huyo mwenye Purity kwanza, Purity ako shule
Inastahili wamalize next week.
exam. Oh.
Hata ndio nilikuwa nashindwa sasa, hata fare sijui sasa itakuwaje. Juu lazima arudi na apande gari.
Oh. Oh, lazima arudi tu huku bado. Akishamaliza exam lazima fare tutatuma.
Hakuna mahali anaweza enda. Nilikuwa na wasiwasi hapo.
Anasomea huko Shago.
Ako tu sehemu za huko kwao ushago huko. Lakini ni boarding.
Oh. Itapatikana, itapatikana. Itapatikana tu. Sasa sisi tunashukuru sana vile tumekam hapa. Tumekupata kwa nyumba at least. Na angalau in case of anything you can call us. Tunakuja pia tunaongea. Tunajua shida iko wapi, tunatatua pia. Na in case pia bahati mzuri mzee afungue simu akubali kuongea naye, utatuita tu bado utatueleza. Si ni sawa?
So acha tu guys, nimeongea na Mama Liches, nita pin namba yake kwa comment section. So kwa wenye wanataka kumuongelesha kwa simu, tafadhali namba yake kwa comment section, mpigie simu. Na tafadhali mnajua chenye ana go through saizi, si ati mnampigia simu kumkashifu ama kumtusi. Just call her, mpe advice, kama ni support, mpe support, mpe at least akuwe na nguvu za kuendelea. At least hii ni December na ako na watoto hapa hivi. Kuna mwenye ako shule anafaa kurudi next week, mwenye amemaliza shule. Kuna mwenye anaenda form 3 next year. So hatutaki akuwe na stress mingi. Just call her, mpe moyo. Wengi walikuwa wanataka namba yake but nilikuwa nawanyima. So ndio hiyo mmepewa. You can feel free kumpigia. Tukutane kwa next video.